Gazeti hili linaandika wanajeshi wawili wa Tanzania wauawa vita ya DRC. Habari hii inapatikana ukurasa wa ndani gazeti hili la Raia Mzalendo, ukweli na wazi. Ni hayo tu kwenye gazeti hili.
Sawa, mimi nimetamatisha kwa upande wangu.
Sawa.
Mimi niko na gazeti Uelekeo. Gazeti Uelekeo, leo yetu ndio kesho yetu. Habari kubwa ukurasa wake wa mbele inaandikwa Rais Dr. Samia aomboleza dua nzito, ni kwa uongozi wake uliotukuka. Utajisomea ukurasa wake wa mbele kwenye gazeti hili la Uelekeo.
Afanyaje?
Rais Dr. Samia aombewa dua nzito.
Aha, sawa.
Aha. Ukurasa wake wa mbele utajisomea habari hii kisawasawa.
Lazima usome kisawasawa.
INEC yataka weledi
Kama alivyokamilisha mambo kisawasawa.
kisawasawa. Kwa mtende lazima uongezee.
Lazima kwa sababu tunaelekea kwenye sherehe zetu bwana tarehe 5. Kwa hiyo ni lazima kwamba
Aha, sherehe sema okay, sawa sawa sawa, nimekubali. INEC yataka weledi na bidii uboreshaji daftari, utajisomea ukurasa wake wa mbele kwenye gazeti hili. Mgeni rasmi miaka 48 ya CCM Dodoma, utajisomea hapo ni nani basi.
Umesikia? Wapi?
Dodoma.
Mambo yanafanyika Dodoma. Kwa hiyo tunaweza tukashuhudia pia
Dodoma iwe.
Kwa hiyo wale mmesema oh sijui hatujajipanga sijui ni nini.
msururu wale mabasi yanafuatana.
Haya Dodoma sasa nendeni.
Tunakwenda, kwani kuna shida?
Bana Dickson amesema oh wametushtukiza mbona alafu
Sare ni zile zile. Sare ni zile zile za kwenye mkutano mkuu.
hazijawahi kubadilika, ni kijani kijani.
Aha, aha.
Kwani wewe unataka uvae zipi?
Hata kavae zingine.
Maelekezo, tufuata maelekezo.
Kijani kijani.
Kijani kijani. Haya, tajisomea ukurasa wake wa mbele, lakini 54 wa uawa RSF.
Au kama una shati la njano sawa.
Bora kijani. 54 wa uawa RSF ikishambulia soko, tajisomea ukurasa wake wa mbele. Lakini mapigano M23 na DRC, Burundi yaonya kuzuka kwa vita vya kikanda. Utajisomea habari hiyo ukurasa wake wa mbele. Rais wa zamani wa Ujerumani aga dunia, utajisomea hapo ukurasa wake wa mbele kwenye gazeti hili la Uelekeo. Leo yetu ndio kesho yetu. Nimetamatisha gazeti hili.
Sawa.
Tunashukuru sana msikilizaji kwa udondozi huu wa magazeti asubuhi ya leo, lakini pamoja na hayo yako ambayo hayajatokea kwenye magazeti, lakini ni muhimu pia ukafahamu. Mwishoni mwa wiki jana kulifanyika kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri ya mji Tunduma, na mambo mengi mazuri yalijadiliwa huko. Si vibaya wanatunduma, wanasongwe tukawaambia pia kile kinacho fanyika katika serikali hii. Tunaposema anatekeleza kisawasawa, iwe inakaa kisawasawa pia kwenye akili yako. Na namaanisha jamani, ni jicho hilo Teddy linanikosesha amani.
Mimi nimekuangaliaje jamani?
Amani.
Aha.
Au jicho ile nimeangalia nimegeuza juu? Si nimeangalia kawaida.
Jicho la Kidodoma Dodoma.
Sawa.
Mimi nimesema mambo mengine hayawahusu. Mtulie.
Sawa.
Na vitu vingine unakuta mnaongea mnajua kabisa ni ukweli, ametekeleza kisawasawa. Tunaangalia reli ya SGR ametekeleza kisawasawa, wote tunajua na watu wametumia usafiri huo.
Basi sasa. Basi, basi, basi.
Yes, ndio maana na mimi nasema naongea hii ni kisawasawa.
Tukija tu Tunduma twende kwenye shule ile ya Samia ile ambayo iko njia ile ya kwenda Namole bila shaka. Ipoje ukiangalia? Haya, tuje hapa kwa diwani wa mabilioni hapa.
Kisawasawa.
Shule ya ghorofa iko hapo.
Iko kisawasawa.
Ametekeleza kisawasawa.
Basi sasa Tedi, basi, basi.
Kwa hiyo nikianza kutaja hapa mtachoka bure.
Ni kisawasawa.
Kwa hiyo mwaka huu sisi kampeni maneno kidunchu, vitendo sana.
Na sisi hatutaki tuchoke.
Sawa sawa. Sasa baraza la madiwani wa halmashauri ya mji Tunduma, wilaya ya Momba lilipitisha bajeti ya shilingi bilioni 54.9 kwa mwaka wa fedha 2025 2026.
Aha.
Yeah. Mwenyekiti wa halmashauri ya mji Tunduma Ayubu Mlimba alibainisha, ilikuwa ni Ijumaa ile, kuwa makusanyo ya ndani yanatarajiwa kufikia shilingi bilioni 19.5.
Na hii ni tofauti na bajeti ya mwaka uliopita ambayo ilikuwa ni bilioni 13. Point.
Aha, kwa hiyo mwaka huu imeongezeka.
Yes, kuna ongezeko la asilimia 5.7 kutoka bajeti ya mwaka uliopita.
Imeongezeka.
Kwa hiyo makusanyo matarajio yake
Kwa mapato ya ndani ni bilioni 19, lakini jumla ni bilioni 54.
Na kuna mnyambuliko hapa ama mchanganuo. Ameeleza kuwa mafanikio hayo yametokana na maboresho ya mifumo ya ukusanyaji wa mapato na udhibiti wa mianya ya upotevu wa fedha. Sasa hivi mifuko haijatoboka.
Okay.
Ehe. Na wale wajanja wajanja utakumbuka enzi za mheshimiwa Mheshimiwa Philemon walifutwa futwa kazi baadhi na wengine kuhamishwa.
Sawa. Mm. Okay.
Mm.
Na akisema miongoni mwa vyanzo vilivyochangia ongezeko hilo ni kurejeshwa kwa chanzo cha maegesho ambacho awali ukusanyaji wake ulikuwa ukisimamiwa na wakala wa barabara za mijini na vijijini TARURA, pamoja na ujio wa bandari kavu. Sasa hivi tuna dry port hapa Tunduma.
Okay. Maeneo
Yes.
Mm. Kwa hiyo sasa hivi kile chanzo kimepelekwa halmashauri.
gani sasa? Wananchi tuelewe.
Ndio.
Tuelewe ni maeneo gani hapa tuna maegesho.
Mlimba sasa, Mlimba.
Mlimba.
Mlimba, kwani hakusema sasa maegesho hayo yako wapi?
Pia ushuru kisawasawa. Sasa wewe umeweza kutuchanganya, tutafuta hii kisawasawa.
Hai.
Wewe utulie tu. Pia ushuru wa usafi wa mazingira kwa malori yanapopita kwenda nje ya nchi
Eh.
Mm.
umesaidia kuongeza mapato.
Hivi kila lori shilingi ngapi inatoa? Kama mna habari hiyo.
Mlimba sasa.
Mlimba sasa.
Ila Mlimba ana mambo mengi moyoni.
Mm. Mm.